Hello, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunaandaa chakula kinachopendwa na wakubwa na wadogo, na ukijaribu hii kutengeneza utanipa mrejesho mzuri. Chakula hiki kinaitwa mihogo masala. Mihogo masala. Chakula hiki kinapendwa sana na watu wote kwa sababu ni kitamu sana. Sasa twende tuangalie hatua zote zinazohitajika katika utengenezaji wa chakula hiki kama ifuatavyo. Cha kwanza, unachukua mihogo ambayo umeichagua kama hivi ambavyo nimechukua mimi kiasi kidogo, na ninaimenya. Utamenya na utatoa maganda yote, na kisha baada ya hapo kama hivi ambavyo unaona mimi nimetoa maganda yote yaliyokuwa katika ule muhogo, na kisha baada ya hapo inafuata hatua ya kuiosha mihogo hiyo. Tunaiosha mihogo yetu katika maji mengi kama hivyo unavyoona mimi ninaiosha. Unaiosha vizuri ili kuondoa lile tope ama udongo, kwa sababu hiki chakula kinakuwa kinatoka chini kwenye ardhi. Kwa hivyo mara nyingi kinakuwa kina udongo na michanga na uchafu mwingine wowote. Kwa hivyo tunaiosha vizuri kabisa, unaiweka mahali pengine ambapo patakuwa ni pakavu. Kwa hivyo tunaendelea na prosesi yetu ya kuosha mihogo yetu mpaka pale yote ambapo itakuwa iko tayari, na baada ya hapo tunaendelea kwenye hatua nyingine inayofuata. Mihogo masala ni chakula kizuri kitamu sana. Ukijaribu utafurahia na utatengeneza mara kwa mara. Kwa hivyo kama hivi tayari muhogo unauona umekuwa ni msafi kabisa, msafi ambao hauna mchanga, hauna tope. Baada ya hapa sasa ninakata. Utakata kwa staili yoyote ambayo unaipenda, lakini mimi ninakata hivi kama hivi, nakata katikati ya muhogo, halafu pia nakata vipande vingine vidogo vidogo, vile staili yoyote ambayo unaipendelea. Kwa hivyo ni tunakata vipande, halafu baada ya hapo tutaiviweka sehemu nyingine ambayo ni kavu ama kwenye sufuria. Kwa hivyo endelea kufuatilia hatua zote ambazo nakuwa ninazifanya kama hivi ninavyofanya, ili tuweze kufikia katika chakula chetu kizuri ambacho kitakuwa ni kitamu, utakifurahia. Haya, mihogo yetu hivi kama unavyoona tayari ninaweka katika sufuria yetu ambayo tayari tunaandaa kwa ajili ya kwenda kuichemsha. Mihogo hii tutaichemsha kidogo kiasi ya kwamba itachemka mpaka itaiva. Kwa hivyo ninaiweka kwenye sufuria na kisha nimeweka chumvi kama kijiko kimoja tu kinatosha, na kisha ninaweka maji kiasi ambacho kitakuwa sawasawa na kiwango cha mihogo, na baada ya hapo unafunika. Baada ya kufunika sufuria yako vizuri, unaiweka kwenye moto ichemke mpaka mihogo itakapokuwa imeiva. Mihogo yetu hii hapa tayari imeiva. Baada ya hapo unaweka kikaango cha mafuta kwenye moto. Yakipata moto, unaanza kuweka mihogo ile ambayo tayari ilishachemshwa na kuiva kama hivi. Kwa hivyo sasa tunaikaanga ili iweze kukaangika vizuri, na mpaka pale ambapo itakuwa kabisa unaona ngozi yake imekuwa ni ngumu na imeshakaangika vizuri, imeanza kupata ile rangi nzuri ya brown. Rangi yangu hapa ya video naona haijakuwa vizuri sana, lakini kama hivyo unavyoona mihogo yetu tayari imeshakaangika vizuri, unaiona kabisa imeanza na kupasuka vizuri tayari, mihogo yetu tayari. Sasa tunakwenda kwenye hatua nyingine inayofuata. Baada ya kutoa mihogo hii vizuri, unaiweka kwenye sahani pembeni tayari kama hivyo unaona mihogo yetu inapendeza na ni mitamu sana. Haya, baada ya hapo sasa unaona mihogo ambavyo imeiva vizuri, imeiva vizuri na ni laini kabisa. Ukiichemsha kwanza halafu unaikaanga inakuwa ni vizuri, inakuwa laini, halafu unaifurahia, haiwi migumu. Umeona kama hivi tayari muhogo unakuwa unajiachia kabisa, yani unakuwa ni mzuri, una testi nzuri kabisa. Haya, baada ya hapo sasa unachukua kikaango chako, unaweka mafuta, alafu unakiweka jikoni. Baada ya mafuta kupata moto, unaweka vitunguu ambavyo umevikatakata kwa staili yoyote ile. Mimi nimekata staili ya cubes. Unaweka vitunguu na vikaanga kidogo, alafu unaweka hoho kama hivyo unavyoona, nimeweka na pilipili ambayo nimeikatakata. Utaweka vyovyote ambavyo unapendelea, kama ni carrot, kama ni nini unaweka. Baada ya hapo ninaweka nyanya kama hii ambayo nimeiweka hapa. Nyanya hii nimeisaga katika blender, kwa hiyo nikapata roast hiyo.
Kwa hivyo baada ya hapo utaendelea, nimeweka na vitunguu saumu ambavyo pia nimevisaga. Baada ya hapo unaweka sasa viungo vingine vya unga ambavyo unavipendelea vyovyote, masala yoyote ambayo unaipenda. Kama utapenda kuweka binzari, kama utapenda kuweka curry powder, utapenda kuweka mdalasini, utapenda kuweka labda tangawizi, chochote kile ambacho unacho kwa wakati huo sasa ndo unaweka ili kuweza kupata testi nzuri. Hapa sasa ndo tunaandaa ile masala yetu vizuri. Kwa hivyo hapa inatakiwa uendelee kuikaanga hii mpaka pale ambapo unaona imejikaanga vizuri, maji yameisha, yamekauka, ndo unaendelea sasa. Hii hapa ni ndimu, ni limao ninaiweka, ila hakikisha unatoa zile tunda kama hivi, unaweka maji ya limao. Kwa hivyo utaendelea kufanya hivyo mpaka pale limao yako ambayo itakuwa imekwisha. Ninaongeza maji ya limao tayari, ninakoroga vizuri. Tayari mchanganyiko wetu unachemka vizuri na umekaukia kaukia maji vizuri. Sasa baada ya hapa sasa ninachukua sasa vipande vyangu vile vya miogo ambavyo tayari vilikuwa vimekwisha kukaangika vizuri, ninaviweka sasa katika ile rosti yetu ambayo tayari bado iko jikoni, inaendelea kutokota, inaendelea kuchemka kidogo kidogo. Weka vipande vyako sasa vya miogo, ila angalia isiwe imekauka kabisa. Weka vipande vile vya miogo ambavyo tayari vimeshakaangika vizuri, unaweka sasa kwenye rosti yako ile ambayo ni nzuri, tamu, inanukia vizuri kabisa kama hivyo. Alafu unaichanganya vizuri. Ukishachanganya chakula chetu kinakuwa kiko tayari. Sasa tunakiweka katika sahani kama hivyo. Umeona jinsi ambavyo kinapendeza, umeona jinsi ambavyo kinaonyesha kwanza jinsi kilivyo kitamu na kina harufu nzuri. Hii sasa ndo inaitwa mihogo masala. Ukisikia mihogo masala ni ile ambayo tayari tumeshaichanganya kwa jinsi hiyo. Basi baada ya hapo sasa nitakuonyesha hatua nyingine, lakini kabla hatujafika kwenye hiyo hatua nyingine, ninakuomba kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu na unapenda video zangu kama hivi za mapishi, ninaomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe kwenye simu yako, na kisha itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele ili uweze kupata notification ya video zingine nitakazokuwa nikizirusha kila siku. Baada ya hapo sasa unaweza ukashare video hii kwa rafiki zako, ndugu zako ama wengine, ili nao waweze kupata video kama hii, waweze kufaidika nayo. Asante kwa kuwa umekuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia ninakuomba endelea kuangalia mpaka mwisho utakapomalizia video hii. Tayari unaona chakula chetu kimekuwa kizuri sana, ni laini na ni mizuri, tayari imepata ile rosti pembeni kama hivyo ambavyo unaona. Ukiangalia mwenyewe unaweza ukaona kabisa ni mitamu sana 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 sana. Na sasa ninakukaribisha tuweze kuonja kidogo. Nimeonja kama hapo na mwishowe najiona sasa nimekula yote. Nimekula yote, nimesaidiwa lakini na katoto kamoja hivi. Na sasa namalizia malizia. Ni mitamu sana kwa kweli. Ninakushauri jaribu na wewe. Jaribu uweze kula kitu kizuri, kitu cha aina nyingine. Sio kila siku tunakula chakula cha kile kile cha aina moja ile ile. Wakati mwingine tunajaribu kidogo kubadilisha testi. Ni tamu sana kwa kweli, tamu sana. Asante kwa kuwa nami mpaka mwisho. Kwa heri.